FM 107.3, bila shaka hapo ulipo twang'aa. Tunashukuru zaidi kwamba mahojiano ambayo yanaendelea kwa hivi sasa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka kiwanda cha sukari cha Nzoia. Niko katika ofisi ya MD mwenyewe CPA Hezron Kotut ambaye anatueleza sasa hivi state ya kiwanda iko namna gani, uhusiano wao na wakulima uko vipi, changamoto ambazo zimekuwepo wanazikabili namna gani. Wewe pia unaweza ukanisaidia kuuliza maswali, sio mimi peke yangu nauliza maswali. Nambari ya SMS ni 07.
Demand kubwa sana wakati huu ya kuweza kupeleka seed cane. Watu wengi wamekuja wakauliza, mimi nimetengeneza shamba langu, nawezaje pataje miwa, nataka hii variety namna hii, na tunawapatia hiyo service. Tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo tutaweza kupatana na wao tutakapokuwa na katika hali nzuri ya kifedha, tuweze kuangalia mambo ya fertilizer, tuweze kuangalia jinsi ambavyo tutaweza kuwashauri na kuwafikia mashambani kupitia kwa magari. Saa hizi tuko na changamoto hiyo ni kweli, lakini tumekuwa na pikipiki ambazo tunaendelea kuzinunua ili ya kuhakikisha kwamba tutafikia mkulima kwa wakati ambao anatuhitaji. Kwa hivyo hiyo service ambayo tumeanza kwa wakulima tutaendelea kusustain na kuhakikisha kwamba tunafikia mkulima na mkulima kwa kupitia kwa outreach offices zetu ambayo tuko nayo katika kaunti nzima ya Bungoma na pia area under cane ambayo nimezungumzia. Unajua tulikuwa imedidimia, tulikuwa karibu na hektari 12,000 kule nje, outgrowers, tunaita outgrowers, lakini tunapozungumzia saa hizi tunakaribia 15,000. So unaona kuna ongezeko.
At least imeongeza kidogo.
Hiyo inamaanisha kwamba wakulima wako na imani na kampuni yao, kwa sababu hii kampuni ni ya wale wakazi wetu hapa wa Bungoma.
Mara ya mwisho nikizungumza na watangulizi wako, wakulima walikuwa wanasifia zaidi programu yenu ya unamsikiza mkulima ako na shida ya fees, lakini miwa yake bado haijakatwa, mlikuwa mnashughulikia mkulima mapema so that aenda ashughulikie mambo ya fees ama kama ni ugonjwa, alafu miwa itakujia baadaye. Hiyo program bado iko?
Yes, iko. Tuna ile kitu ambacho tunafanya ni kwamba tuko na program ambayo extension officers wetu kuanzia kwa field officers wata identify kama kuna mtu ako na changamoto kama hiyo, anakuja kwenye ofisi, tunaweza kumregister kwamba anahitaji msaada kiasi fulani. Tunatuma maafisa wetu wanaenda kufanya inspection, kuangalia hiyo miwa ni kiasi gani, ekari ngapi na iko na miezi mingapi, na tunafanya agreement na yeye kwamba miwa hiyo wakati ambapo itakuwa tutaikata na tuilete kwenye kiwanda. Kwa hivyo tuko na program hiyo, tuna estimate, tunajua kama ni eka moja inaweza toa tani saa zingine 60, tunajua maybe ataweza kupata shilingi maybe 100,000. Tunaweza mwazimu hata 50,000. Tunampatia 50,000 aende ajisaidie kama ni ugonjwa ama ni mambo ya karo ya shule.
Kampuni inamkata, yeye inamkata nini?
Tunapoleta miwa kuna kitu ambayo inaitwa harvesting charges, ule mkataji miwa ambaye anakata, kuna sehemu ambayo anachukua. Unajua sisi tunakata miwa ya mkulima, tunalipa huyo mwenye amekata, alafu baadaye tutarecover kutoka kwa mkulima. Kwa hivyo kuna hiyo, pia kuna transport ambayo tunakata, inategemea distance, mahali ambapo shamba la mkulima liko. Tumepima distance zote katika kaunti yetu ya Bungoma, kukuja kutoka kwa distance fulani kukuja mpaka kwa kiwanda cha Nzoia. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa cess. Hiyo cess inaenda kwenye county government ambayo inakuwa ni 1% wanakata, inaenda kusaidia kutengeneza mabarabara na vitu vingine kwenye kaunti yetu ya Bungoma. Yes.
Tutakuja kwa CSR baadaye, lakini nataka turudi sasa ushindani, competition. Mnadili nayo aje?
Kama jinsi ambavyo umeona ni vile nimeelezea kwamba area under cane inaendelea kupanuka. Competition tunaipambana nayo. Ninajua wenzetu wana provide fertilizer na mambo mengine kama hayo, lakini sisi kitu cha kwanza tunahakikisha kwamba mkulima anapokata miwa yake inapokuja kwenye weighbridge yetu, tunahakikisha kwamba weighbridge yetu is properly calibrated na inapeana kipimo ambayo inatakikana kulingana na jinsi ambavyo serikali inataka, kwa sababu tumejua kwamba huko nyuma kuna wengi wamekuja kwenye kiwanda hiki. Nilikata miwa shamba yangu mwaka jana nikapeleka kwenye kiwanda XYZ, lakini nimekata mwaka huu na nimeleta kwenye kiwanda cha Nzoia na ninapata kwamba tani yangu 5 ama 6 Imeongezeka.
Yes.
Kumbe inaonekana kule kwingine ambapo wanapeleka kuna kitu wameifanyia, wameitibu, wanasema kuitibu. So unaona wakati wanapoitibu pia naye ni shida kubwa, kwa sababu wanamuibia mkulima. Na pia services zetu, kwa sababu tumeleta transporters wengine kwenye nini yetu, tulikuwa na transporters wachache, lakini nashukuru wakulima wameleta tinga zao, inabeba miwa. Kwa hivyo tuna encourage ya kwamba miwa hiyo inapokuja hapa hata wanaia company. Sisi weighbridge yetu iko wazi kwamba mkulima wote anaweza kuja akitaka kujua tani zake ni ngapi. Lakini tumekuja pia tuna partner na Safaricom. Ni vizuri nielezee wakulima ya kwamba kuna SMS tunajaribu kuweka ya kwamba SMS itakuwa inaenda kwa mkulima wakati weighbridge inakanyaga miwa yake, inakanyaga kwenye weighbridge, anajua kilo zake ni fulani Hapo na hapo, ili ya kwamba tuondoe wasiwasi ama tashwishi ya kwamba hii miwa ambayo imeletwa hapa, maybe iko kuna watu hapa wanakaa kwenye weighbridge, anatoa tani yangu mbili ama tatu na anajiwekea.
Hapo na hapo tu.
Kuna wakati walisema managers hawa inaonekana wanaiba.
Ni wakulima wa kompyuta.
Wakulima wa kompyuta. Lakini hiyo tuliondoa. Hakuna mambo zote kama hiyo. Sisi hatuna mambo kama hiyo. Kwa hiyo tunaangalia. So hii services zetu ambayo tumeimprove ndio imefanya wakulima wamekuja kwetu. Yes. Na tunashukuru.
Nimeweka akili nyingi zaidi kwa
Kwa hivyo nashukuru yote na serikali kwa ujumla. Serikali imeweza kusimama na kampuni hii. Tunatarajia kwamba yale mazuri walisema yatakuja, kiwanda mpya ambayo tuliweza kuahidiwa bado tunafuatilia. Kwa hivyo tunashukuru hawa wote. Sina mengi, ni hayo tu.
Tusitarajie saa hizi tena moshi kupotea.
Moshi wataiona hata wakipita kwa barabara wanaona, wanashukuru sana.
Okay.
Wanashukuru, moshi itaendelea. Maybe nipeane tu namba za
Namba ya simu hapo ndio.
Kwa wale watu wakulima, na ningeomba muweze kuchukua namba zetu za simu, ni 0727.
Namba ina sound vizuri kwa Kiingereza.
0727 483 483.
Okay. Rahisi sana.
0727 483 483 Ama 0727 477 777.
483. Hey.
0727 477 777.
Okay.
Pia tunapatikana kwenye WhatsApp. Kuna wengine sasa, unajua Generation Z sasa wanaweza kutupata 0725 937 134.
Oh, WhatsApp pia. Yes.
0725 937 134. Pia kuna barua pepe ama email. Ukiwa na complaint yoyote unaweza tuma pale. Inasema complaints@nzoiasugar.com.
Complaints ama
Complaints iko na S mwisho. complaints@nzoiasugar.com.
Okay.
Yes, kama kuna jambo lolote, kuna mkulima anataka kuwa recruited tuweze kukata miwa yake, anataka kuripoti kuna ufisadi imefanyika mahali fulani, kuna watu wanamsumbua, haya ndio namba zetu ambayo wanaweza kutupigia na tutarespond. Na ujumbe ambao ningependa kupeana kwa wakulima wetu ni kwamba ni shukrani kwa wakulima ambao wanaendelea kukuza zao hili la miwa. Ningependa kusema tu ya kwamba tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tutalipa malimbukizi yote. Tuko na karibu mwezi mmoja na nusu najua, na lakini sasa kiwanda chetu kiko imara. Tunashukuru ya kwamba tutaendelea kupartner pamoja nanyi, na ningependa kuwaomba tu ya kwamba tuendelee kupanda miwa, tuweze kuchukua mbegu kutoka kwa kampuni hii. Tuko tayari kuweza kuwaletea mbegu kwenye mashamba yenu. Mtengeneze shamba, kuja kutane pamoja na sisi kwenye kampuni, ama kutana na maofisa wetu ambao wako pale nje, ili ya kwamba waweze kuchukua details zako tuweze kukuletea mbegu mahali ambapo ulipo. Pia tungependa kuwaomba ya kwamba tusipeleke miwa yetu kwingine, tuweze kuleta miwa yetu kwenye kiwanda cha Nzoia, kwa maana kiwanda chetu cha Nzoia sasa kiko imara, tuko on course, na tutahakikisha ya kwamba kiwanda hiki kinaendelea kusaga miwa yenu kwa wakati ufaao na kuwalipa katika wakati ambapo inafaa. Kwa hivyo tafadhali, wale ambao wanakuja na malori, wale ambao wanakuja kwa mashamba yenu wakiwaambia hii miwa ni tunaona ni tani 5 na kumbe ni tani 8, tafadhali usipeane miwa yako ama utupe zao ambao umechukua muda mrefu kuweza kuikuza. Pia tuko na early maturing varieties. Ningependa kuwaomba ya kwamba kama wakulima, Tafadhali wasiliana na sisi kwa zile namba ambazo niliweza kusema, ili ya kwamba tuweze kukuja tuwasiliane na wewe, tuweze kukupatia variety ambayo inaweza kuwa kufikia miezi 14, 13 tumekata na umeweza kupata pesa mahususi katika mfuko wako. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki. Mimi nashukuru Nyota FM na huwa nasikiza Nyota FM. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba sisi sote tuweze kujumuika pamoja na wana Nyota FM, tuweze kusikiza vipindi kemkem ambayo huwa wanatoa katika